Kuwa nitampokea Sister Wastara Juma ambaye tunamfahamu vizuri. Nimeshawahi kukuletea habari zake hapa, vitu kama na hivyo, na nilishakwambia kuwa nitampokea live hapa, lakini alikuwa yuko busy, na jioni ya leo aliniambia kuwa yuko busy. Nafikiri kuwa bado hajaenda kwenye shughuli zake. Tutajaribu kumpigia hapa, pengine akichukua itamaanisha kuwa bado hajaenda, na kama asichukui inamaanisha kuwa ameshaenda kwenye shughuli zake. Na tutakuja kusikiliza hii ngoma hii yake Sister Wastara Juma. I hope kabisa bado haijakuwa tayari. Afikiri I hope imeshakuwa tayari ng'ambo ya pili huko. Bado unaweza kupigia ngoma yoyote hiyo bila shaka.
Wangu njoo, njoo wangu njoo. Mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea, mpenzi wangu we sogea, ntaumia, ntaumia.
Anaitwa Wastara Juma na kuchaguia na ngoma yake ya zamani zamani hiyo kabisa. Hii ngoma inazidi miaka, pengine sisi tulikuwa bado vijana kabisa tunasikiliza hii ngoma yake Wastara Juma. Lakini kwambie kuwa na ngoma nyipya nyipya hapa, lakini nitaka kukutambulisha kwa hizi ngoma zake za zamani. Kipindi sisi tunajaribu jaribu hapa kumpigia simu hapa live kabisa, bila shaka pengine tutajaribu jaribu hapa, anaweza kuwa yuko live pengine hapa. Sisi tunaendelea kujaribu kipindi, tunasikiliza hiyo ngoma. Naona simu inaanza kupita hapa, tuweze kujaribu jaribu kama tutampata hapa live. Tunafikiri kabisa atatuchukua.
Halo,
Hello, shikamoo Sister Wastara Juma.
marahaba, mambo?
Salama dadangu, I hope uko mzima kabisa. Hello sister.
Ah, mi niko salama, nashukuru.
Ya, asante sana.
Halo,
Ya, asante na kusikiliza. Nakwambia moja kwa moja kwamba uko live kabisa maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Lubumbashi, live kabisa ndani ya kipindi EastAfricaTime.
Ndiyo, nashukuru kwanza kuwepo hapo. Naamini huko kuna mashabiki wangu wengi na sasa hivi wako tayari wanasikiliza.
Yeah. Ya, wanakusikiliza kabisa. I hope kabisa uko salama, na tunakuja na kuswali maswala kama mbili tatu hivi, hata kuchukua muda mwingi kwa sababu umeshatuambia tayari kuwa una shughuli zako jioni ya leo. Kwanza tuweze kufahamu kidogo utakuwa na shughuli gani hapa?
No, sijaelewa, sijakuelewa vizuri kidogo.
Ninasema kuwa hatutakuchukua muda mwingi, tutakuchukua kama dakika 5 tu, lakini kwa sababu umeshatuambia kuwa utakuwa na shughuli zako jioni ya leo, pengine wasikilizaji, kwa sababu nimeshawaambia kuwa utakuwa na shughuli, hata kuchukua muda mwingi, walitaka kujua ni shughuli gani ambayo utakuwa nayo jioni ya leo.
Aha, nina harusi ya mtoto wangu, yani mtoto wa dadangu, na hapa tuko nje ya ukumbi hapa tunapoongea, kwa hiyo naozesha tuseme.
Mm-hmm. Haya, asante sana kwa kutuchukua kabisa. Tulitaka kujua kwanza Wastara Juma, kwa wale pengine bado hawajakutambua vizuri maeneo ya Lubumbashi DRC, Wastara Juma ni nani kwanza?
Okay. Wastara Juma Issa ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania.
Mm-hmm, Isa, yeah.
Alaikum salam, lakini pia ni mama wa watoto watatu.
Mm-hmm.
Wastara Juma ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Yeah.
Wastara Juma ni balozi wa Afrika nikijumlisha na Kongo pia, ambaye amejitolea kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza watu wasiojiweza, wakina mama, wajane, watoto mayatima na wagonjwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo mimi nazifanya ambazo zinanitambulisha kama Wastara Juma.
Haya, asante sana kwa utambulisho wako kabisa hapa. Na kabla turejee nyuma kulingana na shughuli zako ambazo unazozifanya, lakini tulitaka kujua kwanza Wastara Juma, kuna mambo fulani hivi ambayo yaliweza kuzunguka sana kwenye mtandao na tuliweza kuyaona kabisa na yaliweza kutisha sana Wastara Juma. Kama sitakuwa kabisa na kuumiza, nafikiri kuwa kwanza unaniruhusu nikuswali maswala yoyote.
Wala usijali, kama sitaweza kujibu nitakwambia siwezi kujibu, lakini unaweza kuniuliza swali lolote, maana ndo kazi yangu kuulizwa maswali.
Haya, asante. Kwa hiyo tulimwona Wastara Juma ambaye tulimwona zamani kabisa, mrembo, na anaendelea kuwa mrembo, haijamaanisha kuwa sio mrembo tena siku hizi. Lakini alikuwa akitembea kwa miguu yake yote. Lakini ilifika muda fulani hivi tunamkuta Wastara Juma, mambo yanazunguka kwenye mitandao ya kijamii eti Wastara Juma na katwa mguu. Sijui kwanza kama hizi habari ni kweli ama ni mbovu tu.
Ya, ni kweli Wastara Juma nimekatwa mguu ni muda mrefu sasa, na miaka karibu 13 toka 2009 mpaka leo 2022. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Ni kweli nimekatwa mguu mmoja wa kulia, nimekatwa chini ya goti.
Aha. Haya, kwa hiyo ilifikafikaje ili ipelekee hadi Wastara Juma mkate mguu? Aligonjwa, aliugua, sijui nini?
Hapana, sikuugua, nilipata ajali, ajali ya gari na pikipiki.
Mhm.
Nilikuwa na marehemu mume wangu Sajuki, tuka tuna ananisindikiza yeye niende stand, yani kituo cha mabasi kwa ajili ya kusubiria gari la kwenda kazini.
Yeah.
Na siku hiyo nakumbuka nilikuwa nina pesa ambazo tulikuwa tunaenda kulipia nguo zetu za harusi. Kwa hiyo tulipofika barabarani kulikuwa kuna yani barabara ina njia panda. Kwa hiyo akatokea dereva wa gari ndogo, yeye akatupa ishara ya kuvuka. Kwa hiyo tulivyovuka tu, bahati mbaya yeye akakata kona, ndo kona aliyokata akakatia kwenye mguu wangu wa kulia, na pale pale mi nilikuwa kwenye pikipiki, kwa hiyo pale pale ule mguu uliweza kutawanyika, lakini haukukatika kwa siku hiyo, ila ilichukua kama miezi miwili mitatu hivi ukashindikana kabisa, ndo ikabidi ukatwe. Lakini chanzo ni ajali ya pikipiki na gari.
Haya, haya, kwanza ni kupongeze, poleni sana Sister Wastara Juma.
Naam.
Haya, kuona umezungumzia mambo ya mume wako ambaye ni marehemu siku hizi, kuna habari ambazo tena zilizunguka hapa kwenye mitandao ya kijamii kipindi kile, maneno ya mwanamke huyo anajiita kuwa ni Mfalme Zumaridi. Kuna maneno mengi ambayo alitokea na ilisemekana kuwa aliwahi kupigia simu na kukwambia kuwa utakuja kumwona mume wako ambaye ameshafariki. Sijui kama hizi habari zilikuwa kweli.
Ya, pia hizo habari ni kweli.
Mhm.
Kama miaka 3 hivi nyuma, ni kweli alinipigia simu na niliambiwa hivyo hivyo kwamba mume wako yupo anazunguka tu kwenye masoko, barabarani, yani anazurura ovyo, anasema mbona umkumbuki? Yeye amekukumbuka. Kwa hiyo nikauliza, baada ya kunikumbuka nyinyi mmejuaje kama yuko mitaani? Akasema kuna mtu ambaye anawaona na anazungumza naye, kwa hiyo cha kufanya wewe njoo huku, yani kwa maana nitoke Dar es Salaam niende kwenye mkoa aliopo Zumaridi ambao ni Mwanza. Nikamwambia sawa, naweza kuja, lakini nataka nijue nakuja kufanya nini. Na kwa hiyo wao wakanielewesha, unakuja ili uweze kumuona mume wako na uzungumze naye, na unakuja ili uweze kuona maajabu yaliyopo kwa hiyo Mfalme Zumaridi na vitu vingine. Ina maana pia anaweza kumaliza shida zako, kama una matatizo, una magonjwa, una nini, anaweza kukusaidia. Nikaambia nataka kumjua kwanza kabla sijakuja. Wakanielekeza, nikaingia YouTube, kweli nikamuona huyo Mfalme Zumaridi, lakini kwa uelewa wangu tu nilielewa ule ni uongo na ni utapeli, na kisha alikuwa anataka kutumia jina langu kwa ajili ya faida yake. Unajua mimi mwenyewe na mashabiki wangu, kwa hiyo watakavyoona ninaongea kumthibitisha yeye ni mkweli, na wao wote wataamini, watamfuata. Kwa hiyo alikuwa anataka apate wafuasi wengi kupitia mimi. Basi mi nikamwambia nilipe, ukinilipa nitakuja, lakini kama hutaweza kunilipa gharama zangu mimi siwezi kuja. Kwa hiyo nilivyomtajia akazunguka zunguka, mara wanapiga tu simu kesho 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 kesho, mwisho wake wakakaa kimya na mimi nikawapotezea, maanake nikawa sipokei tena simu zao. Kwa hiyo tukamalizana hivi. Sasa nilivyoona sasa hivi watu wengi wanamtoa na vituko vyake na vitu anavyovifanya, imefika hatua mpaka anakufuru, anasema hakuna Yesu, yeye ameponywa na yeye anaponya watu, lakini Yesu alishakufa zamani, kwa hiyo hakuna kitu anachokifanya. Na mtume wetu pia, Mtume Muhammad pia alishakufa. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yake yeye kuweza kusaidia watu na kuwaponya. Sasa yani hiyo ni moja kati ya vitu alivyoviweka YouTube. Sasa cha ajabu ni kwamba ana wafuasi wengi, mpaka najiuliza hao wafuasi wote ni mazombi au ni watu na wao waliokufa kafufuka? Kwa sababu mtu mwenye akili zake anagundua mara moja why kusiwe na sisi wote tunafuata mitume wetu ambao wao waliamrishwa na Mungu watuchunge na kutuelimisha na kutuelewesha vitu tofauti. Kwa nini yeye leo aone mitume wetu hawana wanachoweza kutupa? Yani hatuna kitu tutakachojivunia kutoka kwao isipokuwa watu wajivunie uwepo wake yeye. Kwa hiyo ni matatizo yani kiukweli, yani ni mtu ambaye wahurumiwe sana wale ambao wamewaacha.
Haya, asante Sister Wastara Juma. Kwa kumalizia malizia, najua kuwa wewe kama ulivyotuambia kuwa unajihusisha sana na mambo ya kusaidia watu, vitu kama na hivyo. Kwanza ni nini kilichokusukuma zaidi wasaidia sasa zaidi? Naona ni mayatima, wajane, vitu kama na hivyo. Ni nini ilikusukuma zaidi?
Aha, ni kwa sababu vitu vyote ni vitu ambavyo mimi kama mimi nimeshavipitia. Hamna kitu kigeni kuhusu wajane, mayatima, wagonjwa, vyote nimeshakutana navyo sana. Kwa hiyo ni mzoefu, yani unajua mzoefu ni mzoefu wa kutosha, kwa sababu mimi binafsi kabla ya kupata ajali nilikuwa yatima kwanza, nilipoteza wazazi wote wawili, alafu baada ya hilo nikaingia kwenye ajali kwanza, kuwa ni mtu ambaye nahitaji kutegemea watu wengine.
Yeah.
Kazi zangu pia nilikuwa nahitaji kutegemea watu wengine, sio tu kwa msaada wa kipesa, hapana. Yani lazima niwe na mtu, niwe na watu waweze kunisapoti kutokana na vile nilivyo, japo sio kila sehemu. Umeelewa? Baada ya kupata matatizo hayo nikaja tena nikapata ujane. Kwa hiyo lazima nijali sana watu wa namna hiyo.
Haya kabisa, nasikia kuwa Wastara Juma na roho kabisa ya kusaidia watu. Sijui kama kuna kupitia foundation yako ambayo inaitwa Wastara Juma Foundation, sijui kama kuna
Wastara Foundation. Inaitwa Wastara Foundation.
Wastara Foundation ya sijui kama kuna habari ambayo unaweza kuwaonesha Wakongomani ambao wanakusikiliza wote hapa, pengine kwa msaada, sijui kama itawezekana ama mwenyewe unajieneza kusaidia watu.
Okay. Yani Wastara Foundation yani niwaeleweshe kitu gani ili wao waweze kusaidia watu, au sijaelewa kidogo swali lako?
Yeah, ndio hivyo, kama pengine una mwenyewe hujajiweza ama pengine unahitaji pia msaada wa watu ambao wanakusikiliza, kwa sababu nimeshawahi kuziona interview zako, unaalika watu ili waweze kufanya mchango fulani fulani hivi ili kuweza kuwasaidia watu. Pengine unaweza kuwashirikisha pia Wakongomani ambao wanakusikiliza jioni ya leo, pengine kuweza kushirikiana pamoja na wewe pengine.
Okay. Kwanza nawashukuru sana Wakongomani, na pia mimi huko nimeshafika.
Asante.
Nilipitia njia ya nimepasahau kidogo, lakini nimeshafika na nimeshaweza kuwasaidia baadhi ya watu ambao niliwakuta katika huo mji niliopitia.
Aha.
Kwa hiyo kwa wao ambao wako huko na nashukuru pia Wakongomani ambao wako nje ya Kongo, ambao wako Australia, Marekani, Uingereza na nchi zingine tofauti.
Mhm.
Baadhi yao wameniunga sana mkono. Kwa hiyo na wao ambao wanasikiliza hii interview sasa hivi, ninawaambia wao pia, mimi ninajitolea kutoa misaada kwa watoto, sio kama tajiri sana.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wananisapoti ili na mimi nakuwa na nguvu ya kuweza kuwasaidia wote waliokuwepo, lakini pia wao kama wao wanaruhusiwa kunitafuta na wanaruhusiwa pia kuchangia mfuko wa Wastara Foundation.
Mhm.
Wanaruhusiwa kutoa kila kitu ambacho watoto mayatima na wajane wanavihitaji, kwa sababu mwisho wa siku watoto wetu hatujui kesho yao.
Haya, asante. Yeah.
Maanake kesho yao inaweza ikawa kama ya mayatima wengine. Kwa hiyo kama tusipojua kuwasaidia, basi msaada hatapata kwa mtu yoyote isipokuwa sisi. Kwa hiyo tujitolee sana.
Haya, asante. Sijui ya, kwa wale pengine wanaweza kuhitaji kusaidia ama kuchangia mchango fulani fulani, sijui wanaweza kupata kupitia njia gani?
Okay, ni namba zangu za simu kama ambayo wewe ulionipigia sasa hivi, na pia naweza nikawatajia ili wakaweza kusapoti.
Mhm.
Ni jumlisha 225, jumlisha 255 768 666 113, na nyingine jumlisha 255 713 666 113.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hizo ndo namba zangu, wanaweza kunipata WhatsApp. Mwenye uwezo wa kupiga pia anaweza akapiga, na tunaweza tukazungumza jinsi gani anaweza kufikisha msaada wake kuhusiana na makundi hayo niliyoyataja ambayo mimi najitolea kuwasaidia. Yeah.
Ya, asante sana Sister Wastara Juma. Usisite kabisa kama kuna habari ambayo unataka kuwajulisha Wakongomani, tuko hapo kwa ajili yako kabisa, na pia tunaweza kusapoti kwa njia ya namna hii kukupitishia habari hapa live kabisa.
Okay. Mimi niseme tu kwanza nawashukuru sana na ninawaombea na wao pia waniombee.
Mhm.
Kitu ninachoambia tu mimi, wao bado ni mashabiki zangu na wataendelea kuburudika na nyimbo zangu na movie zangu. Waniombee tu na wawe pamoja na mimi, na kikubwa wasituhukumu kwa mambo ambayo sana yanaandikwa mitandaoni. Mambo mengine ni watu tu wanaandika, watu tu wanazua. Kwa hiyo wasibadilishe upendo wao kwetu kwa sababu tu ya maneno ya kwenye mitandao. Waendelee kutupenda na sisi tutaendelea kuwaheshimu na kuwaburudisha yao.
Haya, asante sana Sister Wastara Juma ambaye tulikuwa naye live hapa kabisa. Asante sana kwa kutupatia nafasi na pongezi sana na salimu kwa wasalimu wa Tanzania wote, waambie kuwa Kongo inawapenda sana.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana, usiku njema na shughuli njema pia.
Asante sana.
Haya. Asante kabisa, tuna rejea tena studio kabisa baada ya kusikiliza interview yake naye Sister Wastara Juma ambaye mnamfahamu vizuri. Nimeshawahi kuwaletea habari zake, mnasikiliza namna gani alikumbwa na shida fulani hivi za ajali. Kuna karibuni miaka, alisema kama karibuni miaka 12, 13 hivi ambao alipata ajali. Pia ni mjane, ana watoto watatu, vitu kama na hivyo. Nafikiri kuwa mlisikiliza mambo mengi. Pia alizungumzia kuhusikana na foundation yake Wastara Juma ambayo kabisa pia ukiingia YouTube ndo channel yake inaitwa Wastara Juma Foundation. Ukiingia hapo kabisa utapata nyimbo zake, utapata pengine mamovie zake. Ndio hivyo, tunaleta sapoti kama unataka kuungana pamoja na yeye, unasikilia kuwa yeye anawasaidia watu wengi kabisa na wasapoti, hasa zaidi mayatima, wajane, watu ambao wasiojiweza. Na kama pengine una roho nzuri unaweza kuwasaidia watu lakini bado hujaona sehemu ya kupitia, unaweza kumpigia kwa namba hizo hizo, ama pia kama unataka kuzipata namba zake unaweza kunipigia, naweza kukabidhi namba zake bila shaka, lakini sio kwa ujinga. Sio unapata namba lakini unaanza ujinga ujinga. Nafikiri kuwa wasikilizaji wa hiki kipindi kabisa sio wajinga wajinga, naaminiaga nyinyi bila shaka, bila tatizo. Tunaendelea kusikiliza ngoma yake Wastara Juma, kipindi hiyo hiyo ngoma ambayo tulikuwa tukisikiliza kabisa bila shaka kipindi tunatarajia kukuletea habari nyingine. Nafikiri kuwa kabisa mlikuwa live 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 kabisa hapa. Siku nyingi tulikuwa tukitafuta kumpigia Sister Wastara Juma lakini haikuwezekana, na leo iliwezekana, hata ingawaje alikuwa ndani ya shughuli zake na lakini alijaribu kabisa kutupea nafasi. Endelea kusikiliza hii ngoma yake ya kizamani zamani kabisa yake Sister Wastara Juma, alafu mimi nakujia na habari za pili hapa.
Hata mimi taumia siku tayonipotea, tena mimi nitazidi furahia pendo talonipatia.
Taumia, taumia, siku tayonipotea, tena nitazidi furahia pendo talonipatia.
Kuwa nitampokea Sister Wastara Juma ambaye tunamfahamu vizuri. Nimeshawahi kuletea.